Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bi ni'matihi tatimmu salihat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wapendwa watazamaji. Katika video hii ndugu yangu mtazamaji, nataka nikupe njia mujarrab, njia ambayo utaitumia kwa yale mazito ambayo yanakusibu katika kazi yako, katika shughuli zako, au katika sehemu yoyote ile, kama umeajiriwa au umejiajiri au mfanyabiashara na kadhalika, lakini kuna mazito yamekupata au mazito mengine ambayo hayahusiani na hayo mambo ya biashara na mengineyo. Bikulli sabi, kwa kila mazito uliokuwa nayo, basi njia yake ya kutatua hayo mazito hii hapa ambayo nitakwenda kukupatia biidhnillahi tabaraka wa taala. Cha kufanya ndugu yangu katika imani, swali rakaa mbili sunnatil haja. Kwanza ukishakuwa tohara, udhu umechukua vizuri, swali rakaa mbili sunnatil haja. Baada ya hapo kaa pale pale, usiondoke. Fanya istighfar mara 100, lakini pia mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mara 100. Na baada ya hapo utasoma surati Shamsi, maarufu inajulikana, washamsi wa duhaha, mpaka mwisho. Sura hii utaisoma mara 21. Utaisoma mara 21. Lakini kumbuka ndugu yangu mtazamaji, kazi hii ama amali hii utaifanya siku ya Alhamis usubuhi. Asubuhi ya siku ya Alhamis ndiyo kazi hii inatakiwa ifanye, na hasa ndo wakati wake mzuri huo utafanya hii kazi yako ama amali hii ndo utaifanya hapo. Lakini ukishamaliza kusoma hii surati Shamsi mara 21, baada ya hapo sasa mwelekee Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mwambie Mwenyezi Mungu yale mazito yanayokusibu biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukifanya hivyo ndani ya siku 7, yaweza kuwa isifike hata siku 7, Allah subhanahu wa taala atakuwa amekuondoshea yale mazito ambayo unayapitia katika maisha yako. Fanya hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utakuja kunipa mkono. Wallahu alam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.